And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Keyboard ikoje? I wish nikapiga keyboard. Kwani drums inapiga sawa sawa na keyboard? Hii inapiga kwa fimbo, hii kwa vidole, tofauti. Lakini kwa haya maisha utajikuta unapiga kila kitu. Sasa ukajaribu kuimba ikagoma, unaenda kupiga. Inagoma keyboard, unaenda drums. Unagoma hapo unaenda bass guitar. Goma hapo unaenda kuwa muombaji. Maisha kitendawili. Nikitegue sobutu. Kirefu. Sababu ingekuwa kweli maisha kitendawili, kitendawili unajua ni tap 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 tap. Imeisha. Maisha haishi hivyo. Maisha ni tap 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 tap. Alafu tap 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 tap. Maisha sio kitendawili. Na siku hizi vitendawili vingine vimeshafutwa. Eti pita huku na huku tukutane kwa mjomba. Who will accept? Kimefutwa hicho. Na hata wajitahidi eti pita mjomba mwenyewe anakuambia sipo. Maisha kitendawili. Hata wa kuencourage wakwambia eti fimbo ya mbali haiwi nyoka. Siku hizi unabadilisha, watu washaeka neno pale kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo fimbo haina haja. Japo akitokeaga nge na nyoka tunakimbia na tunaua na mawe, hatukanyagi. Eti maisha kitendawili. Na hata wakwambie kwamba fimbo ya mbali haiwi nyoka, umfuate huyo mjomba. Yaani kwamba fuata nyuki yule asali. Unaweza kufuata nyuki, unaweza kupaa wewe. Au nyuki, ushamuona nyuki anatembea njiani, wewe unapanda daladala. Utamfuataje nyuki wewe? Fuata nyuki yule asali. Unaweza ikakushinda yote kama kweli umfuate huyo nyuki, lakini ukakumbuka kuna limsemo unasema eti kuliwa na fisi ni sawa kuliwa na simba. Thubutu. Alafu wengine wanasema ni bora kuliko kuliwa na simba. Hamna ubora, kuliwa ni kuliwa tu. Eti ubora. Kuna ubora kwenye kufa. Na wengine wana kazi yake kwenye ubora kwenye kufa, eti amekufa kwa ajali mbaya. Ushaona mtu akufa kwa ajali nzuri wewe? Eti ajali nzuri au amekufa vizuri. Wote wanakufaga vibaya. Yaani hiyo mkichekana kwenye hiyo area ni sawa sawa na samaki wapo kwenye kikangio afu wanaanza kuchekana. Hilo. Wewe umedakwa na ndoano. Mimi mwenzako. Mimi nyavu. Wote kwenye kikaango. Wewe nyavu. Mimi baruti. Vitu professional. Technology. Baruti. Kufa ni kuliwa na simba. Wote ovyo. Maisha kitendawili. Ng'ombe wa maskini azai. Kwani lazima azae kwa direct? Si unaweza ukachukua ile ng'ombe ukamlisha majani ya kutosha, akaweka mbolea, ukauza mbolea, ukanunua ndama, hajazaa. Eti anazaa na hakuna mtoto, kwa lazima awe direct. Eti wewe umezaliwa direct? Pita tu. Pole, nimemtisha. Goodbye, take care, food is and change supply. Okay? Unaelewa Kiingereza? Afadhali. Elimu ni bahari mtoto. Leo maisha ni kitendawili, lakini mimi siamini, lakini elimu ni nini? The ocean is life. Na ukitaka wewe niangalie bila kufundisha uniangalie.
Ukitaka kufaulu, elimu ni bahari, unatakiwa kila siku glasi moja ya maji ya bahari. Utafaulu. Hamna ugumu wowote. Kuna yale maombi eti Mungu saisha mwenyewe hayatokuwepo. Unajua kuna mitihani migumu kama kamba nguo. Yaani unafanya mtihani unamwambia Mungu, huu sio mwalimu mbariki, saisha wewe. Na hata unaweza ukafeli ukamwambia Mungu hapa ni hata ingekuwa ni wewe. Ndio Mungu, maisha kitendawili. Jamani, juu ya vitendawili vyote lipo neno. Mwambie jirani yako lipo neno. Ambayo sio kigeugeu. Unajua japo maneno mengine kwenye Biblia yanachanganya, lakini lipo neno la uzima. Hallelujah. I want to preach to kwa mtu mmoja leo. Yeah. Umenielewa? Na roho. Unajua kwenye neno la Mungu kuna maneno mengine hata kama usipoelewa, lakini wewe ingiza hata kwenye practice. Ni practice kabisa kwenye maisha ya kawaida. Biblia inasema anakuja Yesu kama mwizi. Kama hujaelewa, kabla ya kupiga mwizi unamuuliza wewe ni Yesu? Ah, sio Yesu. Sababu anakuja Yesu kama pengine anaweza kaja akakuibia, akaona kama una roho ya procurement, yani kusamehe. Anakuja kama mwizi. Na amejitahidi kabisa kwenye kuja kwake, anasema tusio wazembe kabisa. Magro alisema ukiwa mzembe kama Lazaro utatumwa kuanzia hapa mpaka kule. Yaani kule tajiri alipofika mbinguni akaanza kutumwa, mwambie maskini aniletee maji. Yaani ashazoea kumtuma na mbinguni anamtuma. Na alivyokuwa mbaya zaidi amekuwa mzembe na mbinguni akakosa siti. Biblia inasema akakaa kifuani kwa Ibrahimu. Maisha kitendawili kitegue mapema ili uweze kuwin, au sio? Na mwisho kabisa kwenye church edition, find a place kama unaweza kuworship Bwana, au sio? Japo siku hizi huduma zingine zinaanza modern bwana, siku hizi huduma inaanzia gorofani. Acha ile tumeanza chini ya kuti la nazi. Hamna, siku hizi tumeanzia gorofa ya 14 kama hivi. Na imebadilika. Lakini we kuwa mwangalifu. Yes, kuna huduma zimeanzia kwenye meli. Na hata unaweza kukuta wimbo wa kuabudu pale usiuelewe kama hujasikiza maneno ya mwisho. Tuzame Baba, tuzame, tuzame Baba, uweponi mwako. Yaani kabla hujamaliza unaweza ukashuka. Unashuka. Na kwenye huduma kama hizo ambazo usipokuwa makini unaweza kupotea ukajua kabisa maisha ya kitendawili lakini huwezi kukitegua. Ni zile huduma ambazo hata maagizo yake yani sijui yakoje. Oh, miujiza ni kila Jumatano. Sasa unampangiaje Mungu eti kila Jumatano? Eti miujiza ni kila Jumatano jioni. Haijalishi. Na hata ukiangalia kule kwa upande wengine, unajua hata kanisani sehemu kupata kama hiyo ndio kanisani unaweza kupata hata mke mzuri, wife mzuri, wife na mke si sawa tu. Hebu mnanisikiliza. Ni kama wale wadada wanavyojuaga kuprolong maneno. Unajua mdada anaweza kuambia tu kwamba namtaka mtu smart, lakini alafu prolong au neno moja namtaka mtu ambaye anajielewa, yupo smart, anajitambua, ambaye anajali, ana care, ana handle. Kuna vitu vya kuogopa. Japo kimoja wapo mimi kinanishangazaga sana. Waogopeni sana hao. So ukiwa kanisani unaweza kumpata special kwako na uwe mwangalifu kabisa, maana hata kinyesi hakina mwiba, lakini ukanyaga lazima uchechemee. Yaani kwa uwe makini na kupata wife. Na wengine wanaweza kukujaza kwa sababu wengine wafika kanisani anatafuta mwenye six pack badala mwenye Yesu, anatafuta mwenye six pack. Sasa atakupa one pack. Then unaambia Chai na yai lakini huwezi kulikaanga. Naitwa Frank Mathew, I love you guys. Asante sana boys. Asante kwa yote.
Coming up after the break.
Unajua Mchaga atakuwa hapo amejiandaa, yuko kwenye list kabisa kwenda mbinguni. Na alikuwa anatenda matendo mazuri tu, ila akigeuka hivi anamuona jamaa alikuwa anamdai jero, anajua amepona.
Cheka tu, cheka tu.